Mtazamaji wa MSJ TV, kama kawaida, MSJ TV lengo kubwa ni kukuhabarisha, kukuburudisha, lakini mwisho siku kupata elimu mbalimbali kuhusiana tuna vitu ambavyo vinaendelea nchini Tanzania. Na leo hii kubwa kutoka hapa mkoani Mtwara ni jeshi la zimamoto na uokoaji nchini wametakiwa kuacha kujihusisha na vitendo vya rushwa, badala yake wajikite katika kufanya kazi kwa bidii na ufanisi zaidi. Lakini hayo yamesemwa na kamishna wa division ya usalama wa zimamoto, Kamishna Joshua Inkoko, mara baada tu ya kugawa vyeti kwa wahitimu wa mafunzo ya uzimaji wa moto utokanao na mafuta na gesi mkoani Mtwara, ambapo amesema sasa endapo itabainika askari akapokea rushwa, hatua za kisheria zitachukuliwa.
Nimewakumbusha askari wetu kuachana na tabia ya kupokea rushwa, kwa sababu kama unavyojua, kwa mujibu wa sheria namba 14 ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji iliyotungwa mwaka 2007 na kanuni zake za ukaguzi za mwaka 2008 na marekebisho yake mwaka 2014 na marekebisho ya kanuni ya tahadhari katika majengo ya mwaka 2015, sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawajibika kufanya ukaguzi kwenye maeneo yote. Sasa ukimtoa askari kutoka ofisini kwenda kwenye ukaguzi, chochote kinaweza kufanyika, na katika ukaguzi ule kuna kitu kinaitwa compliance. Sasa inawezekana baadhi ya wamiliki wa maeneo kwa kutokidhi vigezo wakatumia fursa hiyo kuwarubuni askari wetu. Kwa hiyo nimewakumbusha wajibu wao, kwa sababu ukishakuwa mtumishi wa serikali au raia yote haruhusiwi kupokea rushwa. Kwa hiyo tendo la rushwa si tabia ya kiungwana, na nchi yetu na serikali inalikemea kwa jitihada zake zote. Kwa hiyo nimewakumbusha wajibu wao, kwa sababu wanakwenda huko basi na wanakuwa peke yao, hawana uangalizi, basi ikibainika kwamba mtu amepokea rushwa hatutasita kuchukua hatua.
Lakini pia kwa upande wao baadhi ya askari waliofudhu mafunzo hayo na kukabidhiwa vyeti akiwemo Sergeant Mariamu wa Mwambalo na stesheni huyu Sergeant Enoki Steven Mapunda wameshukuru kuhitimu mafunzo hayo na kusema kuwa katika mafunzo hayo wamejifunza vitu mbalimbali ikiwa pamoja na kuzima moto wa gesi, mafuta, kukagua viwanda vya kuchakata gesi pamoja na mafunzo ya kuwa jasiri zaidi katika kupambana na matukio ya moto. Na kama ambavyo tunafahamu, mkoa wa Mtwara ni mikoa ambayo inachakata pia gesi asilia, lakini pia kuna mafuta ambayo kwa sasa hivi bandari ya mkoa wa Mtwara tayari imeshaanza kushusha pale, na wananchi wa mkoa wa Mtwara wananufaika kwa namna moja ama nyingine.
Katika mafunzo haya tumefundishwa hasa sana njia za uzimaji moto wa mioto ya gesi na mafuta. Vile vile tumefundishwa jinsi ya kukagua kiwanda cha kuchakata gesi na jinsi ya kupambana na moto katika kiwanda cha kuchakata gesi. Vile vile tumefundishwa jinsi ya kutumia vifaa personal protective equipment PPE katika matukio yetu. Vile vile tumejengewa uwezo wa kuwa jasiri katika kupambana na mioto.
Kupatiwa mafunzo haya kwa sababu tumepata mambo mengi mapya ambapo hapo nyuma tulikuwa hatujui. Kwanza kabisa tumejua jinsi gani tunaweza tukakabiliana na gesi, moto wa gesi na majanga mbalimbali yatokanayo na mambo ya mafuta na gesi. Kwa mfano, tumefundishwa jinsi gani ya kuweza kukabiliana na gesi inayovuja. Pia tumefundishwa ni jinsi gani tunaweza tukakabiliana na moto wa gesi. Kwa hiyo mambo mengi sana tumejifunza ambayo kwa kweli yataweza kubadilisha kabisa utendaji wetu na kuongeza ufanisi katika kutoa huduma ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika maeneo ambayo tutakuwa tunahudumia. Vile vile tunashukuru kwa sababu mafunzo haya yamekuja kwa muda mwafaka. Ukiangalia mikoa yetu ya Mtwara na Lindi ndio mikoa hasa ambaye ndio chimbuko la gesi asilia. Vile vile tunajua jinsi gani tuweze tukabiliane na jeshi na tuweze kukabiliana na gesi asilia zinazovuja katika mitaa, kwa sababu inapotokea hitilafu ndogo tu au ignition ndogo inaweza ikasababisha gesi inayovuja kuweza kusambaa na kuweza kusababisha moto ambao utakuwa unasambaa kwa kasi.
Lakini pia kamishna wa zimamoto na uokoaji mkoani Mtwara ambaye anafahamika kwa jina la Christina Sunga ameeleza hali ya matukio ya moto na uokoaji mkoani Mtwara.
Hali ya matukio ya moto na uokoaji katika mkoa wa Mtwara kuanzia kipindi cha Julai 2019 2020 ni matukio ya moto 26. Na kati ya matukio hayo ya moto 26, asilimia kubwa ya matukio hayo yamesababishwa na hitilafu za umeme. Kwa hiyo hali hiyo Inaonyesha kwamba wananchi bado hawajawa na uelewa wa kutosha namna ya matumizi sahihi ya nishati ya umeme. Kwa maana hiyo, wanapashwa kuzingatia kufuata taratibu zote za matumizi sahihi ya umeme katika nyumba zao, ikiwemo na kufanya matengenezo ya mara kwa mara katika mifumo ya umeme katika nyumba zao.
Go.